Wasimamizi, je, mko tayari kuwasaidia wazazi wa watoto hawa katika wajibu wao? Wanangu, jamii hii ya Wakristo inawapokea ninyi kwa furaha kubwa, nami nawatia ishara ya msalaba kwa jina lao. Ndugu zangu, tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo awashushie rehema yake watoto hawa watakaopata neema ya ubatizo, wazazi wao na wasimamizi, nao wote waliobatizwa.
Na wengine tusimame. Tunaitikia twakuomba utusikie. Kwa fumbo takatifu la kifo na ufufuko wako, upende kuwajalia watoto hawa uzima mpya kwa ubatizo na kuwakusanya katika kanisa lako takatifu, e Bwana. Kwa ubatizo na kipaimara upende kuwafanya wawe wafuasi wako waaminifu na mashahidi wa Injili yako, e Bwana. Kwa utakatifu wa maisha yao upende kuwafikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, e Bwana. Upende kuwafanya wazazi na wasimamizi hawa wawe mfano mwema wa imani kwa watoto wao, e Bwana. Upende kuwahifadhi daima jamaa zao katika upendo wako, e Bwana. Upende kufufua ndani yetu sote neema ya ubatizo, e Bwana. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Maria Mtakatifu, mkingiwa dhambi ya asili, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Bernadeta, Mtakatifu Neema, Mtakatifu Karen, Mtakatifu Francis, Mtakatifu Jovin, watakatifu wote wa Mungu.
E Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu za Shetani aliye pepo mwovu, apate pia kumwondoa mwanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili watoto hawa watakaoondolewa dhambi ya asili wafanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Iwakinge nguvu ya Kristo Mwokozi, tunawatia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele. Ndugu zangu, tumuombe Bwana Mungu Mwenyezi awajalie watoto hawa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Ee Baba mwema, umeufanya uzima mpya wa watoto wako Yatiririke kama maji kutoka katika kisima cha ubatizo. Twaitikia, utukuzwe ee Mungu. Utukuzwe ee Mungu. Umependa kuwakusanya katika taifa moja wote waliobatizwa katika mwanao Yesu Kristo kwa maji na Roho Mtakatifu.
Utukuzwe ee Mungu.
Unatuokoa sisi kwa Roho wa upendo wako ambaye unamshusha moyoni mwetu ili imani yako itufurahishe.
Utukuzwe ee Mungu.
Unawateua watu waliobatizwa wakatangaze kwa furaha Injili ya Kristo wako kwa mataifa yote.
Utukuzwe ee Mungu.
Basi upende kuyabariki sasa maji haya watakayobatizwa watumishi wako. Umewaita waoshwe kwa maji haya ya kuwapatia uzima mpya katika imani ya kanisa, ili wapate uzima wa milele. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Zangu wazazi na wasimamizi, watoto mliowaleta karibu watapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi wapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe. Kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo, ndiyo imani ya kanisa wanapobatizwa watoto. Mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunaona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Nawauliza wazazi na wasimamizi nyote, je, mwataka watoto hawa mliowaleta hapa wapate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi?
Mnapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa viungo vya Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele mbinguni. Mmekuwa sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Hiyo nguo mtakayowekewa iwe ishara ya cheo chenu, nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mkaifikishe safi katika uzima wa milele mbinguni. Pokeeni mwanga wa Kristo. Ninyi wazazi na wasimamizi, mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda. Mwasaidie watoto hawa watembee daima kama watoto wa nuru, wadumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni watoto hawa pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana. Bwana Yesu aliyefanya viziwi wasikie na bubu waseme, awajalie muweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa mdomo na midomo yenu imani ya Kristo, kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Ndugu zangu, watoto hawa waliozaliwa upya kwa ubatizo sasa wanaitwa watoto wa Mungu, nao kweli ni watoto wa Mungu sawa na sisi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tena katika komunio takatifu watampokea Bwana aliyejitolea sadaka. Sasa kwa jina la hawa watoto wa Mungu tusali kama Bwana alivyotufundisha kusali. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi,
Lakini utuopoe maovuni. Amina.
Basi tuwapongeze